Cha kwanza nimefurahi sana kuwepo na nyinyi hapa. Wangapi mmefurahi kuwa na sisi hapa? Jipigie makofi. Hakuna kitu kama kimenipa hope ama matumaini kama jinsi ambavyo umekuwa active. Cha kwanza, kuna vipaji vingine mimi sikuwahi kuviona kutoka kwenye vyuo vikuu vyote tulivyoweza kuzunguka hapa Mwanza na sehemu nyingine. Lakini kwa hapa mmeweza kuonyesha vitu vikubwa sana. Makofi kwenu. Star TV Fumbuka, jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa.
Jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa.
Star TV Fumbuka, jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa.
Jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa.
Makofi kwenu Koeta. Wow, hakuna kitu kikubwa ambacho Tanzania sasa hivi tunauza nje kama talent, kama vipaji. Hakuna kitu tunauza nje Tanzania kama vipaji. Hasa hasa kwa vijana. Tunawajua watu wanaofanya vizuri sana sasa hivi kwa vipaji kwa Tanzania, si ndio? Mnamjua Mbwana Samatta? Au hamjui? Mnamjua Diamond Platnumz, Alikiba, Fid Q, Yankila? Kwa katika sehemu pekee ambao sisi vijana ambao pengine labda hatukubahatika kusoma kwenda elimu kubwa sana tunaweza tukauza nje ya nchi ni nini? Kipaji. Katika sehemu pekee unaweza ukauza wewe ambaye pengine hukubahatika kusoma zile shule za international, lakini sasa unataka kuuza kipaji chako duniani. Cha kwanza ambacho unaweza ukauza sana ni kipaji. Kama hauna kipaji, kama hujagundua kipaji chako, ni vigumu sana kuweza kuifanyia kitu Mwanza, na ni vigumu sana kuweza kuifanyia kitu Tanzania, mpaka utakapogundua wewe unaweza nini. Kwa sababu kitu ambacho mtu anaweza akakifanya na akafanikiwa kwa gharama chache kabisa, gharama ndogo kama shilingi 400 tu, ambayo ni nauli ya kutoka sehemu ulikotoka leo kwenda kwenye sehemu ya kuonyesha kipaji chako, ni kipaji pekee. 85% ya matendo yote yanayofanyika duniani yote ni hasi, ni negative. Asilimia 15% ya matendo yanayofanyika duniani ndio matendo positive. Na ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kukaa na watu ambao wako nini? Wako positive. Watu ambao wako chanya. Sasa ukiona mtu wa hivyo ambaye amekaa pale, umekaa karibu naye, epuka sana kukaa na watu kama hao. Wazazi wetu kule kijijini wanasema kwamba ndege wa baba mmoja huwa wanapaa pamoja. Ukipaa na ndege wajinga wajinga utakuwa nini? Ukipaa na ndege wajanja wajanja wachangamfu utakuwa nini? Absolutely. Mimi naitwa Paul Magola, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume. Professional nafanya speaking business, kwa maana kwamba anafanya, mimi ni mjasiriamali cha kwanza, lakini pia ni motivational speaker ambaye kazi yangu kubwa sana ambayo imenifanya kusimama hapa leo sio kukufundisha kitu cha kufanya, namba moja, sawa sawa, sio kukuelekeza ukafanye nini, na sio kukuchagulia ukafanye nini. Kazi yangu iliyonisimamisha hapa mbele yako ni kuweza tu kutanua kidogo vile vitu vilivyomo ndani ya ubongo wako ambapo Mungu ameviweka ndani ya kichwa chako au nafsi yako, uweze kugundua wewe unaweza kufanya nini. Na ukiweza kufanya hicho, kama ukiweza kufanya hicho, kama ukiweza kuvigundua hivyo vitu na ukaamua kuvifanya kwa uwezo wa Mungu, na kuhakikisha maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Hasa nataka niwafundishe kitu ambacho kinaweza kuwasaidia sana, hasa hasa kwenda kuingia kwenye eneo hili moja, aidha biashara au ujasiriamali. Sawa sawa? Kwa sababu kuna wajasiriamali na kuna wafanyabiashara duniani. Na wajasiriamali na wafanyabiashara ndio watu ambao wameweza kufanya tuwe hapa tulipo. Ndio watu ambao wanaweza kufanya uweze kuvaa hivi ulivyovaa, ndio watu ambao wameweza kufanya upendeze hivi ulivyopendeza, ndio watu ambao wanaweza kufanya tukae hapa kwa furaha, tuweze kufanya vitu vingi sana kwa furaha. Sasa kama hauwezi kuwa na roho ya kuweza kuungana na group la watu wanaoleta mabadiliko duniani, maana yake wewe utakuwa ni mtu wa nyongeza. Sawa sawa. Namba moja ni jinsi gani unaweza ukaingia kwenye hili kundi la aidha wajasiriamali au wafanyabiashara. Kuna vitu vya muhimu vichache sana. Tunasema kuna entrepreneurship, Kuna enterprises, sawa sawa, na kuna business. Entrepreneurship, wajasiriamali ni wale watu ambao wanaweza kukuta kitu fulani wakaweza kukiongezea faida au kukiongezea maana. Sawa sawa. Huyo mtu anaitwa ujasiriamali, kwa sababu ujasiriamali ni sehemu inabeba vitu viwili, ubunifu na uvumbuzi, innovation and creativity. Ndio vitu ambavyo vinabeba nini? Ujasiriamali. Lakini enterprises haina uvumbuzi, haina ubunifu. Enterprises hawa ni watu ambao wanachukua vitu ambavyo wanatengeneza wajasiriamali, alafu wao wanavipeleka sokoni, wanawafikishia wafanyabiashara. Ni kama masupplier tu. Watu wenye enterprises maana yake ni mtu ambaye anachukua kitu kama kilivyo, alafu anakipeleka sehemu fulani kama kilivyo, sawa sawa. Lakini wafanyabiashara wao ni watu ambao wanachukua hiki kitu kama kilivyo, alafu wao wanakipeleka sokoni. Yaani kwa maana kwamba wao wanatoa service, wao wanatoa huduma. Hawa ni wafanyabiashara. Sasa unawezaje kuingia kwenye haya makundi? Dunia imebeba na vitu vingi sana. Ndio maana tukienda shuleni au chuoni tunafundishwa vitu vingi sana. Aidha jinsi ya kuweza kuwa mfanyabiashara, au jinsi ya kuwa mwajiriwa bora, au jinsi ya kuwa labda mchezaji bora, jinsi ya kuwa labda mzuri kwenye mambo ya accounts, jinsi ya kuwa mzuri kwenye mambo ya finance, jinsi ya kuwa mzuri labda kwenye mambo ya takwimu, jinsi ya kuweza kuwa mzuri kwenye mambo ya ujenzi, jinsi ya kuwa mzuri kwenye mambo ya udaktari, jinsi ya kuwa mzuri kwenye mambo ya vipaji, jinsi ya kuwa mzuri kwenye eneo fulani. Sasa unawezaje kuwa mjasiriamali kama hivyo vitu vyote vinafundishwa hapa duniani? Je, unawezaje kuwa mjasiriamali? Namba moja, cha kwanza lazima uweze kuamini katika nguvu ambayo ni kubwa kuliko wewe. Namba mbili, ni lazima uandike vitu vyote unavyovijua vilivyopo duniani. Unavyovijua wewe vilivyopo duniani. Unajua kuna mambo ya uhasibu, unajua kuna mambo ya kitu fulani, unajua kuna mambo ya biashara fulani, unajua kuna mambo ya vitu fulani, unajua kuna mambo ya uchekeshaji, unajua kuna mambo ya vipaji, unajua kuna mambo ya ukimbiaji, unajua kuna mambo ya kitu fulani, unajua kuna vitu vingi sana uweze kuviandika chini. Baada ya hapo umeshamaliza kuandika vile vitu vyote chini, ni lazima uweze kutafuta vitu vitano ambavyo vinafanana na wewe. Vitu vingapi? Vitano vinavyofanana na wewe. Namaanisha nini nikisema vinavyofanana na wewe? Vitu ambavyo aidha ukiona mtu mwingine anafanya huwa unafurahi sana, au ukisikia vinafanyika mahali unajisikia furaha, ama huwa unatamani sana kuvifanya mbele ya watu, au ni nyumbani ama ni ndani. Tuko pamoja? Kwa ni lazima uweze kutafuta hivyo vitu, lazima viwe vitano ambavyo umeshawahi kuona vinafanyika duniani. Aidha wanaocheza mpira, aidha kuna mpira wa volleyball, aidha kuna handball, aidha kuna basketball, aidha kuna uchekeshaji, aidha kuna accounts, aidha kuna mambo ya rehearsals za aina mbalimbali, labda yani vitu vyote ambavyo ushawahi kuviona duniani hapa, lazima uweze kuchuja. Chambua vitu vitano ambavyo wewe ukiviona aidha vinafanywa au ukivifanya ama ukisikia huwa moyo wako unajisikia unapata amani. Sawa sawa. Vitu vingapi? Vitano. Ukishamaliza hapo, kaa ndani ya wiki moja ukiwa unavisoma vile vitu vitano mara mbili kwa siku. Ukiamka asubuhi unasoma vile vitu vingapi? Vitano. Jioni ukitaka kulala unasoma vitu vingapi? Vitano. Kwa mfululizo wa wiki nzima, siku 7. Sawa sawa. Ukiweza kufanya hivyo, baada ya siku 7 katafute vitu viwili tu kwenye hivyo vitu vitano. Katika hivi vitu vitano mimi naweza nini? Sawa sawa. Katika vitu vitano wewe unaweza nini? Pengine wengine watu tunajidanganya sana.
Kwamba labda ili niweze kuanza kwanza, mimi huyo huyo nitachekesha, mimi huyo huyo nitakimbia, mimi huyo huyo nitaimba, mimi huyo huyo nitaenda kusoma, mimi huyo huyo nitafanya hiki na hiki, mimi huyo huyo nitaenda kufanya hiki, mimi huyo huyo nitaanza kufanya. Haiwezekani. Tunajua vitu vichache tu ambavyo Yesu Kristo, mentor wangu mimi Yesu Kristo na Mtume Muhammad walikuwa wanafanya. Walikuwa wanahubiri nini? Injili. Kitu kingine ambacho Yesu Kristo alikuwa anafanya, uliwahi kumuona anachekesha? Wapi? Uliwahi kumuona anakimbia? Wapi? Uliwahi kumuona ameenda labda kwenye nini, labda kuimba? Wapi? Wimbo uliotungwa na Yesu Kristo ni upi? Au Mtume Muhammad upi? Hazipo. Sasa kama hauwezi kuwafuata wale mamenta ambao waliweza kuigusa dunia mpaka leo dunia imegusika, utakuwa ni mtu wa nyongeza. Kwenye vile vitu viwili utatizama kile kitu kimoja ambacho unaweza ukaanza nacho chenye gharama ndogo. Kama ni kuimba, kuimba si ni kuanza bure. Wale mliokuja kuimba hapa mmelipia pesa jamani? Waliokuja kuchekesha hapa mmelipia pesa? Yes. Tunapoanza, tunapofeli ni sehemu moja. Tunapoanza kitu fulani kwenye maisha yetu, tunaanza kutanguliza kwanza pesa. Yaani unatanguliza kianzio. Na kianzio tunahisi wakati mwingine labda kama ni hela. Kianzio kwenye kitu ambacho Mungu alichokiweka kwenye nafsi yako sio pesa. Ni sehemu ya kuweza kukionyesha kile kitu, ambapo sehemu ya kukionyesha kile kitu ni bure. Unajua kuimba, umekuja kuimba hapa bure. Nenda kaimbe kokote kule bure. Unajua kucheza, nenda kacheze kokote kule bure. Unajua kusoma vizuri, nenda kasome, alafu nenda kwanza kaanze kufanya kazi sehemu fulani bure. Baadaye thamani yako itajipa yenyewe. Sema thamani yangu mimi itajipa yenyewe. You don't need any approval from somebody. Hauhitaji uhakikisho kutoka kwa mtu yeyote kwamba sasa hivi sasa ndo anza. Hapana, wapi? Kwa ukishachambua kitu kimoja utaweza kukipenda kwa sababu ni kitu hichi kimoja. Macho huwa ni mawili tu, ndio maana kwenye macho huwa kuna tension kubwa sana. Na wewe vitu unavyoviweza havizidi viwili vya kuanza navyo. Miguu huwa ni miwili, na ndio maana miguu huwa ina tension sana. Mtu anaweza akataka kukupiga kitu huko kanyanyua hivi wakati miguu haina hata macho. Wakati huu umetizama huku juu. Ni kwa nini? Kwa sababu ukiwa na vitu viwili vya kuanza navyo hapa duniani ni virahisi kwenda kufika mbali. Makosa ambayo tunayoyafanya ni sisi hao hao ndo tunaoigiza, sisi hao hao ndo tukachekeshe, sisi hao hao ndo tukafanya hili, wewe huyo huyo ndo kafanya na hili, hauwezi kufanikiwa. Wewe ni mtu wa nyongeza. Kwa nini sasa Mungu akiwa anataka kubariki kwenye kile unachokifanya, atakubariki kwenye sehemu gani? Si mwisho wa siku unawachanganya sasa hata watu wanaotaka kushika mkono. Wakushike mkono kwenye eneo lipi? Kwa ukishagundua wewe unaweza kitu, ukishagundua kwamba unataka kuanza kusafiri na kile kitu kimoja, unatakiwa uwe na vitu sasa vinavyofuata ni vitu tena vingine vingapi? Viwili. Namba moja, patient. Lazima uwe na uvumilivu. Ukishakuwa na uvumilivu ni lazima uwe na uhusisho, kujihusisha. Uweze kujihusisha, kifanye kila kitu tena na tena tena na tena, hata kama hamna malipo yanayotokea pale. Unaweza kuzungumza kama mimi, kaa ndani, jifungie ndani, saa zingine zungumza Paul Magola. Zungumza peke yako ndani, wewe funga milango, afu assume kuna watu 200 pale unaongea nao, alafu funga, anza kuongea. Unaweza kucheka, anza ndani kwanza pale, weke kioo, kaa hapo, anza kuchekesha. Jamaa alikuja hivi na hivi. Cheka peke yako. Lazima uwe na uvumilivu kwenye kile kitu ulichokichagua. Cha pili, lazima uwe na mwendelezo wa kufanya kile kitu tena na tena. Kwa matendo ya tena tena, fanya popote pale, sehemu ndogo fanya, jitolee sehemu fanya, popote pale nenda akatoe, kwa sababu tunalipwa kulingana na kile kitu tunachokitoa duniani. Kadri unavyoweza kuchekesha watu ndio kadri malipo yako yatakuwa hivyo. Ukichekesha watu wengi zaidi wakaanza kukupenda ndio utalipwa gharama kubwa zaidi. Ukiweza kukimbia umbali mrefu zaidi ndio utalipwa umbali mrefu zaidi. Ukiweza kusoma ukawa na elimu ya juu zaidi ndio utaanza kulipwa mshahara mkubwa zaidi. Ndivyo dunia ilivyo, hakuna nyongeza pale. Cha tatu nimesema ni lazima uwe na uvumilivu. Ngoja niwatajie watu ambao waliweza kufanya vitu vikubwa sana hapa duniani na waliwahi kuonyesha uvumilivu wa hali ya juu.
Joseph alisubiria miaka mingapi? 13. Wale ambao wanasoma vitabu vya dini. Musa alisubiri miaka mingapi? Miaka 40. Ibrahimu alisubiri miaka 25. Menta wangu Yesu Kristo alisubiri miaka mingapi? 30. God wants you to be patient on that particular talent. Mungu anataka uwe na imani kwenye kile kitu, uendelee kukifanya tena na tena. Mvua inanyesha, fanya. Jua linachoma sana, fanya. Nini kinatokea? Wanakutukana, wanasema huwezi, wewe fanya. Wanasema sina nini, wewe fanya nini? Fanya. Ya kuna wakati mwingine lazima uweze kufanya, fanya, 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 fanya mpaka ifike kipindi fulani hata ujitambulishwe, akikuona tu kwamba yule ni Paul Magola, ni motivational speaker wa Tanzania. Wakisema yule ni Sofia, ni mchezaji mzuri sana wa hapa nani. Wakisema yule ni Joyce, wanasema ni mwanafunzi ambaye ana kipaji kikubwa sana kutoka Kweta. Wakisema yule ni Lucy, anafanya kitu kikubwa sana kutoka Kweta. Kwa sababu you have been doing it again and again and again. Hustle, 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 hustle until you no longer have to introduce yourself. Kwa sababu badala ya kukujua wewe, wanajua kile kitu unachokifanya. Sawa sawa? Hakuna mchezaji mzuri aliyeweza kufika mbali bila kocha. Hakuna mwimbaji mkubwa aliyeweza kufika mbali bila kocha. Hakuna msomaji mzuri aliyeweza kufika mbali bila kocha. There have to be some people that you follow. Lazima wawepo watu wengine ambao utakuwa unawafuata. Sikiliza, fuata, ingia Instagram zao, angalia vitu vyao vya kila siku ambavyo wanavyoposti. Vitaanza kukujenga. Aidha wanaweza wakawa wanafanya kitu kama unachokifanya wewe. Sawa sawa? Au wanafanya vitu vya aina fulani, lakini hivyo vitu vinakupa wewe nguvu kichwani. Yaani maana yake vinakutengenezea uwezekano, maana yake vinakutia moyo wewe nani kichwani mwako au rohoni mwako. Kwa follow them. Popote unapoweza kukosea, uliza. Utakapotaka kujua vizuri zaidi, fuatilia. Sikiliza vitu angalau kwa dakika 5 kwa siku, vitu vinavyoongelea mambo mazuri kuhusu maisha yako, vitu vinavyoongelea mambo mazuri kuhusu kile kipaji chako, vitu vinavyoongelea mambo mazuri kuhusu ile biashara yako. Jamani, Mungu awabariki sana na Mungu aweze kuzibariki ndoto zenu. Sawa sawa, mimi naitwa Paul Magola, mtoto asili ya Magola wa kwanza wa kiume.